Mwanahamisi, nimekuona unaongea na mtu hapo kama rafiki yangu. Umemwambia sipo au?
Mimi sijaongea na mtu mbona?
Wewe, nimekuona unaongea na msichana hapo mwenye nywele kama za goli, nywele ndefu hivi. Hmm?
Hi? We vipi? Jamani, kwani nisisalimia au? Kuna msichana amepita hapo akanisalimia. Mimi simjui.
Ah, sawa.
Mke mkubwa, mbona leo unajifungia tu chumbani? Kuna nini? Yaani leo nina hasira sana. Na unanijua kabisa mimi sipendi kabisa ugomvi. Yaani nikimwona Zai napata tu hasira. Ndio maana nimeamua nikae zangu chumbani nitulie tuli. Sitaki maugomvi na watu kabisa. Kwa jinsi alivyonifanyia jana, sijapenda kabisa. Yaani Zai. Yaani Zai ndo akunyime wewe raha. Hey, wewe unanichekesha kweli. Umesahau kwamba ni mke mkubwa. Wewe ndo mke mkubwa hapa na wewe ndo kusema. Kwa hiyo Zai atakunyima raha kama nani? Changamka bwana, toka huko nje, fanya shughuli zako. Unamwogopa huyo kidudu mtu? Kwanza nina habari njema dhidi yake. Rafiki yake anataka kumgeuka huko. Kaja hapa anataka kuniambia kuna jambo anataka kuniambia. Sema hajafanikiwa kuniambia, ila akiniambia nitakuja kukwambia. Hey, huyo rafiki yake mwanana naye wapi na ni nani? Mbona mimi simjui? Wewe ukajua kale karafiki kake nakwambia kale kashangingi au kale kanapendaga kuvaga vimini na vikaptula kaptula. Ako ako. Ah, nimeshamkumbuka.
Karibu, karibu kae. Asante mwaya, nishakaribia. Vipi? Zai yupo? Maana Zai hayupo bwana. Karibu ukae, nikuletee juisi au maji? Ehe, niambie, ulikuwa unataka kuniambia nini? Kuna kitu nataka nikwambie, ila nahitaji uniahidi kwamba hutomwambia Zai kama mimi nimekwambia. Nakusikiliza. Zai ni rafiki yangu, namjua vizuri, tunaishi naye mtaa mmoja. Yaani ni rafiki yangu kindakindaki. Sijui unanielewa? Kwa hiyo tabia za Zai zote nazijua. Zai anamloga mume wenu. Hilo mbona nalijua? Lingine maana nalijua hilo. Sio hivyo tu, anamloga mume wenu sio kwa ajili ya mapenzi, ni kwa ajili ya mafanikio. Zai anataka anunuliwe gari na mume wenu, na Zai anasema kwamba ampendi huyu bwana, yupo hapa kwa ajili ya kumchuna tu. Akishafanikisha mambo yake anamwacha, naomba talaka, anaondoka zake. He! Ila kwanza naomba nikuulize, umesema ni rafiki yake Zai kindakindaki. Sasa kwa nini unaniambia yote? Je, una ugomvi naye? Ndiyo, nina ugomvi naye. Zai aliniuzi sana alivyonitoa mkuku hapa nyumbani kwake siku ile. Sikufurahishwa kabisa. Kwa hiyo hapa nilipo nataka nimlipizie kisasi. Oh, sawa, nimekuelewa, nimekusikia, tutalifanyia kazi. Unaweza ukaenda. Kuweni makini na Zai sana. Alafu kingine kama nilivyokuambia, naomba usinitaje kabisa. Bado sijamalizana na Zai. Sawa, sintokutaja.
We Mwanahamisi, huyu alikuwa anataka nini hapa? Tulia mke mkubwa. Kila siku nakwambia Zai mchawi, unakataa. Aya, maneno yamejileta yenyewe. Huyu shoga yake Zai, na unamjua na unamkumbuka vizuri. Amekuja kunieleza kila kitu kwamba Zai ni mchawi, tena anaenda kwa waganga ili amloge mume wetu, na sio tu kumpenda, wala hana haja ya kupenda bibi yule. Amekuja hapa kuchuma mali na kuondoka zake. Upo? Kwa hiyo unataka kuniambia huyo shoga yake Zai ndo amekuja kukwambia? Ndiyo. Kwa nini amekuja kukwambia yote? Anadai kwamba Zai alimuuzi sana alipomfukuza siku zile hapa ndani. Kwa hiyo ni kama analipiza kisasi. Ah, kuwa makini lakini. Nakwambia tena kuwa makini. Si unanielewa? Na maana yangu utakuja kunielewa siku moja.
Nimetoka kuongea na rafiki yake Zai sasa hivi. Amenipigia simu eti nikaonane naye.
Nishakwambia tena kuwa makini. Hicho unachokitengeneza utakuja kujuta baadaye. Tupo watatu humu ndani. Naona nataka kutuongezea mtu wa nne. Lakini mke mkubwa, hii ni kwa manufaa yetu sisi wote. Hasa mimi na wewe. Hasa wewe ambaye unajifanya kwamba hujui mambo ya uganga. Utampoteza mume, mimi nahangaika kwa ajili ya mume wetu.
Ah, sawa.